Huyu anaweza kutupisha tuongee kama mama na mwana.
Huyu haendi mahali popote. Unaweza kuongea mbele yake.
Ana dialogue huyu.
Vipi kwema huko?
Huyu anaweza kutupisha tuongee kama mama na mwana.
Huyu hawezi kwenda mahali popote. Unaweza kuongea mbele yake.
Naweza kuondoka lakini kama atasisitiza.
Mimi ndio nimesisitiza bibie.
Naona umeamua kujichagulia familia yako nyingine. Bali na sisi tutakusababisha kuwa hapa, si ndio?
Wewe lini ushawahi kunipa nafasi ya mtoto mama? Sorry.
Twende, action.
Wewe lini ushawahi kunipa nafasi katika moyo wako kama mtoto mama? Eh? Umekuwa ukimwona Mwamini na Mashunda. Maana hata wewe Tabu mwenyewe sidhani kama ushawahi kumuona hivi.
Hebu funga domo lako huko. Unataka kubishana na mimi sio Veni?
Ha? Naongea kilichokuwa wazi. Nani asiyejua hapa jamani? Aya, hujasema kilichokuleta humu ndani.
Mahari iko wapi? Najua mzee Kikala amekupatia. Sasa lazima mila na desturi zetu zifuatwe kama unataka kudumu kwenye ndoa. Umenielewa eh? Hatuwezi kuvunja miko sisi.
Ah.
Mm.
Labda kiwepo unachozamiria mama. Hii ni heshima yangu. Na kama nikiolewa mama, nitaigawanya kwa mapenzi yangu kutokana na orodha uliyoitaja hapo ya majina. Mm.
Basi sawa, tutaona.
Tutaona mama.
Hata hivyo napenda sana unavyokuwa jasiri Veni. Yaani napenda, kiukweli napenda namna unavyojisimamia siku hizi. Napenda sana.
Ujasiri nimejifunza kutoka kwako bibi. Mm. Lakini kwa nini mama?
Ai, Veni. Nitakukumbuka sana unajua. Unajua?
Nakumbuka sana unajua.
Ila kiukweli napenda sana unavyokuwa jasiri Veni. Napenda unavyojisimamia mambo yako siku hizi.
Nadhani nimejifunza kutoka kwako bibi. Mm.
Nitakukumbuka sana Veni. Nitakukumbuka sana. Unajua mko mzee Kikala, yani ni kama tupo kwenye mbuga, tena mbuga yenye wanyama wakali. Inahitaji ujasiri sana kukabiliana nao.
Nakuelewa bibi. Mm.
Tuendelee. Bwana, mimi nitalia.
Usilie. Usilie. Hapo mnyama mwenyewe si ndio simba kashaondoka basi.
Ushaondoka, achana naye. Hivi simba mwenyewe simba anaacha.